Kuna sauti hazisikiki kwa masikio, zinasikika rohoni. Si kelele, ni minong'ono tu, na mara nyingine minong'ono ndiyo inayotufunulia ukweli. Kabla ya Jay, kabla ya mshumaa ulioangaza upole, kabla ya vinyozi vya mguso, kulikuwa na Halidi na kulikuwa na Nia, msichana aliamini kuwa mapenzi ni hifadhi, si kifungo. Lakini siku hiyo jua lilikuwa kali na chumba kilikuwa na baridi ya hofu. Simu yake ilitoa mlio wa ujumbe na tabasamu lake likachanua. Lakini Halid aliinua macho yake kwa wivu uliojaa sauti. Halid akauliza, "Nia, ni nani huyo? Kwa nini unafurahi?" Nia hakuwa na muda wa kujieleza. Akasikia joto shavuni na sauti kama upanga. Pa! Simu ilirushwa na mkono wake wenye hasira, ilikatika hewani na ikavunjika sakafuni kama ndoto zake vile. Kisha Halidi akasema kwa hasira, "Mimi ndiye kila kitu chako, usitazame kama Nia." Na pale Nia akajua mapenzi hayawezi kuwa minyororo. Akakimbia, sio tu kutoka kwake, bali kutoka katika kivuli chake mwenyewe. Aliacha nyuma ukimya uliomfunika kwa miaka. Siku ya leo, kwenye kona ya kefu moja tulivu, mitaa ya Mwanza, harufu ya vanila na kahawa ilifunika mawazo. Tasha alikunywa kahawa yake pole pole na macho yake yakiwa mbali. Nia akaongea na kusema, "Jay ni mtu wa tofauti sana. Ana nguvu, ana sura ya ukali, lakini ana utulivu ndani yake." Lakini Tasha kwa tahadhari akauliza, "Utofauti kivipi?" Nia akitabasamu kwa mbali akasema, "Ananisikiliza, si kwa haraka, bali kama mtu anayeona nafsi yako." Tasha kwa sauti ya upole akamshauri mwenzie, "Kuwa makini Nia, wengine hukutazama sana kwa sababu wanajaribu kujaza pengo ndani yao." Nia hakujibu, lakini macho yake yalijificha kwa sekunde moja, kama moyo ulioanza kusikiliza minong'ono ya ndani. Barabarani, ndani ya gari lenye vioo vyeusi, Jay alikuwa pale, sio kwa bahati mbaya, sio kwa ajali, bali kwa nia. Alimtazama Nia kwa makini sana, kila tabasamu, kila kicheko na kila ishara ya mkono, kama picha aliyokuwa ameichora mara mia kichwani mwake. Sigara ilikuwa mikononi, ingawa hakuwa mvutaji. Moto ulikuwa ndani yake na si midomoni. Nia hakumwona, lakini yeye alimuona kwa undani usio wa kawaida. Usiku ulipofika, Jay alipanga miadi na Nia. Jay alimpandisha Nia kwenye dunia ya mwangaza, tena mwangaza wa mishumaa na harufu ya divai nyekundu. Restaurant ya kifahari, muziki wa saxophone ukilia kwa mbali. Jay alivaa suti ya bluu ya bahari na Nia alivaa gauni la kijani kibichi, ngozi yake ikiangaza kama mwezi wa Julai. Aliinua kiti chake akammiminia divai yake, kisha akaanza kumsikiliza, sio tu kwa maneno yake, lakini hata na kimya chake. Nia akicheka kwa sauti ya pumzi akasema, "Unanifanya nijisikie kama kitabu, kitabu ambacho mtu akikisoma kwa pole pole bila kuruka ukurasa." Yeye akajibu kwa kujiamini, "Kwa sababu hicho ndivyo ulivyo Nia, kitabu ambacho sipendi kukimaliza." Moyo wa Nia ulicheza kwa midundo ya upendo mpya. Hakuwa amezoea kusikilizwa hivi, alijisikia kuonekana. Lakini wakati Nia alijisikia huru, Tasha alikuwa akifanya jambo lisilo la kawaida. Aliingia kwenye chumba cha Jay. Kuna kitu ndani yake kilikuwa kinamwambia, tazama, usiamini tu maneno. Akaona drawer moja imefungwa, lakini juu ya meza kulikuwa na USB ndogo, bila alama, bila jina. Akaichukua haraka. Hakutaka kuamini, lakini alihitaji kujua. Usiku ule Tasha alifungua laptop yake. USB ikaonyesha faili nyingi sana, zote kwa jina moja, Nia. Alibonyeza faili moja baada ya lingine, akakuta picha, picha za Nia akitembea ufukweni akiwa peke yake, miezi kadhaa kabla hajamjua Jay. Nia akisoma dirishani, Nia akiwa kazini, Nia akiwa amelala usingizi mzito nyumbani kwake. Picha baada ya picha baada ya picha. Yeye alikuwa amemfuatilia tena kwa muda mrefu mno, kimya kimya na kila hatua yake. Tasha alipigwa na butwaa, machozi yakajaa. Sauti ya ndani ikasema, hili si penzi, ni ufuatiliaji wa kushtua. Siku inayofuata Tasha na Nia walikutana, kefu ile ile na meza ile ile, lakini mioyo yao haikuwa ile ile. Tasha kwa kujali akasema, "Nia, Jay alikujua kabla hajakujua. Ana picha zako nyingi mno, tena miezi kadhaa iliyopita kabla hamjakutana." Nia akiwa mweupe usoni akajibu, "Umesema nini?" Tasha akavuta pumzi akamjibu, "Nia, si mapenzi hayo, ni uoga wa upweke uliovuka mipaka, ni ufuatiliaji." Kimya kilikaa kati yao kama wingu zito. Kisha Nia akainama, machozi hayakutoka, lakini moyo wake ulianguka. Moyo uliokuwa tayari kuamini ulikutana na ukweli usiopendeza. Mguso mwingine huleta faraja, lakini mwingine hufunika pumzi yako kwa upole wa hatari. Usiache kufuatilia sehemu ya nne ya stori yetu, Chini ya Mguso Wako.